Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapo na mwanadada ZARI the Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyu kijana mdogo sana. Watu wanasema kwamba ni kijana mdogo sana, anaweza kulingana na kina Pinto pamoja na Rafaeli, lakini mimi nasema kwamba yule jamaa huenda mwili wake ni mdogo ila kimiaka ni mkubwa sana. Watu wanamwambia kwamba timu ZARI wanasema kwamba yeye ZARI anafanya kitu kila ambacho kinampa furaha. Kitu ambacho kinampa furaha ndo huwa anafanya. Lakini timu HAMISA pamoja na Tanasha Donna Oketch, timu ya Tanasha pamoja na HAMISA wanasema kwamba ZARI the Boss Lady yeye huwa akiachwa anaenda kutafuta vijana wadogo wadogo ambao hata si maarufu. Wakatolea mfano kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch anaonekana na Floyd Mayweather, mtu ambaye ni maarufu duniani, lakini vile vile HAMISA Mobetto alionekana na Rick Ross, mtu ambaye pia ni maarufu duniani. Lakini ZARI the Boss Lady yeye huwa anajitafutia vitu ambavyo au washikaji ambao wenyewe ni maloki, watu ambao hawajulikani, ambao hawana majina kama alilonalo yeye. Yaani sisi tunakuwa tumfahamu mpenzi wake mpya. Kwa sababu tunakumbuka hata alipokuwa na Dark Stallion alikuwa ni mwamba fulani ambao tulikuwa tumfahamu, lakini akaja kupata tena mshikaji mwingine ambaye watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa ni masuala ya kiki, alikuwa fahamiki. Tena akaja kuchukua huyu kijana mwingine kabisa ambao pia hatumfahamu. Lakini kikubwa yeye ZARI anachokiangalia kwake ni furaha. Yaani furaha ya moyo wake ndo kitu cha kwanza. Nayo mengine mnaongea nyie si hajulikani, ni mtu wa kawaida, mnayajua nyie, lakini yeye kikubwa ni furaha. Sasa ZARI the Boss Lady bana kaposti picha kama tano kabisa hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa na huyu mpenzi wake huyu mpya, na akaja kuandika ujumbe na kusema kwamba ni life update, ni life update. Ni mtu ambaye anaenjoy kila siku, ana update maisha yake, ana update maisha yake kutoka alipokuwa mwanzoni, anaenda kubadilisha system ya maisha mengine kabisa. Kwa hiyo ni mambo ya kuupdate maisha na ZARI the Boss Lady. Sasa ZARI the Boss Lady baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye page yake ya Instagram. Comment nyingi sana, watu wanamkubali ZARI, ongeza kwamba ZARI wewe ni kiboko, ZARI wanakuonea wivu, lakini wewe huwezi kushushwa na raia yeyote hapa East Africa na Afrika kiujumla. Huyu hapa kwanza anasema kwamba love is a beautiful thing. ZARI akasema kwamba thank you my beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ni moto. ZARI akamjibu kwamba I love you. Anasema kwamba I really thank you being very far. Akasema kwamba I really thank you. ZARI, now you are looking so gorgeous. Wanasema kwamba life is too short, enjoy your life mama. Wanasema kwamba happy Dory, happy sister, love you too much. Wanasema kwamba sijui kwa nini napenda haya mambo yako. Sijui ni kwa nini napenda haya mambo yako baraa. Wanaosema hujiheshimu wamesha expire, hawana wa kuwafanyia haya mambo. Kwanza kutoka wameanza kujiheshimu wana maajabu gani sasa Mama T? Kura raha unaoitaka wewe, maisha ni mafupi sana. Mimi nafurahia unavyoishi maisha yako na hautaki kuyumbishwa na mtu yeyote. Basi kwamba looking so good on you ZARI, nakupenda sana. ZARI akaja akampigia makofi. Basi kwamba live your life mama, whatever brings you out, beautiful teeth, do it, oh my love. Basi kwamba no more ZARI Ndile, tunakupenda sana. Anasema mbona Diamond akija South Africa huyu jamaa simuonagi? Nawaza tu lakini kwa nini Diamond akija kwako huyu mwamba haonekani, akitoka ndo unamleta, kwamba unamwogopa Diamond au vipi? Huyu ni shabiki anajiita Chisombi Designer, anauliza kwamba ni kwa nini ZARI the Boss Lady Mondi akija South Africa wewe huwa huonekani kabisa na huyo mwanaume wako, akishaondoka ndio tunaweza kumuona. Basi tuambie ni nini sababu inakufanya usiwe unakaa na huyo mwanaume wako akija Diamond. Unasema kwamba jilie raha ZARI, maisha ni mafupi mwaya, mara T underground huku kimbiwa njia ile ni nyembamba. Okay, kwamba ajilie raha kwa sababu maisha ni mafupi sana, mara kidogo tu unafariki na alafu unaweza kuimbiwa na nyimbo. Unasema kwamba wanaume weusi ni watamu jamani, kama haupo kwenye group letu.
la video basi okay. Matangazo wasi kwamba when is show coming back? Reality show ni lini narudi tena? Maana mashabiki wameshaimisi sana ZARI, wanakuuliza hapa show inarudi lini tena? Wasema lakini ZARI kama vile analazimisha sana kudeti na vijana wadogo, kwani shida ni nini? Si atafute wanaume ambao ni rika lake. Kila mtu katika dunia huenda yeye kipenda roho chake enda ndo aina hiyo ya wanaume ambao nyewe mnaona ni wadogo, lakini yeye huenda wanamsuza roho yake, anafurahia sana. Huwezi kumpangia mtu maisha by the way. Kila mtu ana staili ya maisha yake. ZARI naye pia ana staili yake ya maisha. Wanasema kwamba ZARI ni kiboko jamani, wenye wivu wajinyonge, lakini yeye bado ni pambe tu. Huyu mwingine anasema kwamba ZARI bana, mimi huwa namfurahia, anafanya kitu ambacho anakitaka, hajali maneno ya watu wanaongea nini. ZARI yeye siku zote anasimama kwenye njia zake na hataki kusikiliza Watanzania wanasema nini. Watanzania hata wakimsema yeye yuko bize na maisha yake. Hicho ndo kitu pekee ushabiki anajiita Juliet anasema kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho anampendea ZARI the Boss Lady, kuendelea kubaki na misimamo yake na sio kuyumbishwa na walimwengu. Huyo kwamba wanaume wa siku hizi bana, unapataje ujasiri wa kuwa na mwanamke ambaye ana watoto ambayo unalingana nao? Jamani vijana, tafuteni pesa, hizi ni tamaa za hela zimempeleka huyu kijana kwa ZARI the Boss Lady. Kwamba tamaa za pesa ndo zimemforce huyu kijana kuonekana anaenda kwa ZARI the Boss Lady, lakini isingekuwa pesa basi huyu kijana asingekuwa kule. Lakini pia watu wanasema kwamba ZARI the Boss Lady ni mtu pekee ambaye akideti na mtu ujue huyo mtu ana pesa pia. Ukionekana anakudeti wewe, basi ujue kabisa mfukoni uko vizuri, kwa sababu pia ana mahitaji yake ambayo ni mengi sana. Kwa akikuletea ratiba kwamba mimi nataka next week nikanunue kitu fulani, alafu kinahitaji milioni 200 au milioni 20, 40, basi kama hauna mtafikia hatua mtashindanwa. Kwa hiyo ZARI pia ana date na watu ambao kidogo financially wako vizuri sana. Wanasema kwamba ZARI Mairunji, si ana maana gani? Si ni Kiganda hiki? Sasa mimi nakupenda tu ndo kitu ninachojua, mengine nawachia walimwengu. Kukupenda tu ndo najua ZARI wangu, nakupenda sana we mwanamke. Anampenda sana ZARI ndo anachojua. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, comment yako chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mtu wa Kerry, Mr. Update.